Kwa hiyo niwaahidi kwamba serikali yenu tunafanya kazi kuwatumikia. La pili, niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaoutoa katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili litakapokamilika ni faida kwa Watanzania wote. Faida kubwa zaidi kwenu ambao mko jirani na daraja hili. Daraja hili limeanza kutoa ajira kwenu na litaendelea kutoa ajira maisha yake, kwa sababu hapa sasa ni kituo kikubwa cha magari yanayopita kwenda nje, lakini hata yanayokwenda pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano. Wale wenye mikono mdogo mdogo, hasa wafanyakazi, mara mfuko wa saruji, mara kipande cha nondo, mara nini, hili daraja ni kwa ajili yetu, tusiharibu daraja letu. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano, lakini niwapongeze kwamba mmetoa ushirikiano mpaka sasa hivi daraja liko zaidi ya 70% na ni matumaini yetu halina muda mkubwa litakamilika. Tuache makandarasi, mafundi wafanye kazi yao kwa vizuri ili tukabidhiwe daraja madhubuti. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa mapokezi makubwa haya. Mmekuja kunisubiri hapa. Kazi yangu hapa ilikuwa kuja na kuona tu maendeleo ya daraja, lakini mmejitoa asubuhi asubuhi kunisubiri hapa. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana, na hii ndio ishara ya upendo, si ndio ndugu zangu? Na ndio Watanzania tulivyo, si ndio? Haya, mimi kwangu tunawaahidi utumishi uliotukuka kwenu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Lakini kwa upande wa daraja niwashukuru sana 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 wasimamizi. Shukuru sana Engineer Mativila, yuko wapi? Engineer Mativila ambaye amelisimamia daraja mpaka hatua hii. Lakini tukasema Mativila tumpandishe aende akasimamie sasa miundombinu yote ya Tanzania kupitia TAMISEMI kwenye ujenzi wa barabara za TARURA, za TANROADS, mashule. Kule hakuna injinia mkubwa anayesimamia nchi nzima, tukasema tumpeleke kule, na tumemleta ndugu yetu Mohamed Besta, nadhani naye ameshatangulia kule kwenye kazi ili amalizie pale injinia Mativila alipobakisha. Lakini pia niwashukuru wakandarasi CCECC kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya, washauri consultancy, lakini kubwa zaidi wafanyakazi oye! Ingekuwa hamshiriki vizuri na hamfati mnayoambiwa, hapa tulipofika msingefika. Kwa na nyinyi nawashukuru sana kwa moyo mkubwa wa kizalendo wa Kitanzania mnaoonyesha hapa. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Naomba sasa mniruhusu niendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki.